Niaje ni vipi? Karibu tena kwenye GetToKnow. Mimi naitwa Vance tu kutoka hapa Dozen Selection kama kawaida bana. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel hii, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection, au sio? Story moja kubwa ambayo naipiga ni kutoka kule nchini Kenya kwa majirani zetu, au sio? Jamaa ambao wametutishia sana kwenye AFCON. Nakutana na Khaligraph Jones, jamaa ambaye sasa hivi ana trend na ngoma yake ambayo inafahamika kama Leave Me Alone. Huyu jamaa amefanya mengi sana kwenye hip hop na wanamtaja kama ni mtu ambaye ameleta revolution kubwa sana ya hip hop kule nchini Kenya. Mwaka huu 2019 Khaligraph Jones alishare na sisi kupitia mtandao wa Instagram kwamba amepata mtoto wake wa kwanza. Watu walimpongeza na fans walifurahi pia. Lakini leo nimekutana na kitu kimoja ambacho kinachekesha kidogo kuhusiana na Khaligraph. Kuna mchizi mmoja kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram alimwambia Khaligraph, sisi kama tumechoka hivi na leo nimeangalia video zako nyingi, nimenotice kwamba huwa unarudia nguo muda wote, au sio eh? Khaligraph alirudi na kumjibu jamaa kwamba leo ndo umenotice, mimi kuanzia mwaka 2012 nilikuja na t-shirt moja tu na nilipiga nayo video tatu za kina STL, Christoph pamoja na washikaji wengine. So nafikiri you are too late kwamba huwa mimi narudia nguo. Mimi ni mtu wa kurudia nguo all the time na hakuna kitu na lose kama ngoma natoa kali, videos zinakuwa kali, kwa hiyo haoni tatizo la kurudia nguo muda wote. Bongo Tanzania muda mwingi pia tunaona wasanii wengi superstars huwa wanaulizwa bana, mbona umerudia nguo kwenye video fulani, mbona umerudia nguo kwenye video fulani, na hakuna mtu ambaye huwa anatoa jibu la ukweli, au sio? Sasa nataka uniambie sasa hivi kupitia YouTube channel yetu, niachie comment. Unamkumbuka msanii ambaye umeangalia video zake 2, 3, 4, amefanya vizuri lakini huwa anarudia nguo? Khaligraph Jones amesema haoni tatizo kurudia nguo.